Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Sadiq alayhi salam, anasema al-Imam Jaafar bin Muhammad rahmatullahi alayhi akisema fi qawlihi ta'ala, akizungumza kuhusu kauli ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikayatan an Isa. Aya hii kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa inazungumzia mazungumzo ya Isa ibn Maryam akisema wa auswani bisalati wazakati. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatamka maneno haya, ameshusha wahai huu wa auswani bisalati wazakati, kwamba Mwenyezi Mungu amemuhusia Nabii Isa ala nabiyina alayhi afdalu salatu wassalam bisalati, amemuhusia kuhusu kusimamisha swala na kutoa zaka. Qal, akasema al-Imam Jaafar Sadiq, az-zakatu zakatu ruusi, zaka inayokusudiwa hapa ni zaka ya kichwa, ni kodi ya kichwa, ni zaka ya kila mmoja. Kila mmoja lazima atoe zakatul fitr. Lianna kulla nasi laysat lahum amwalun, kwa sababu si kila mtu ana mali anaweza kutoa zakatul mal. Si kila mmoja anaweza kutoa zakatul mal, bali tumefaradhishiwa hata wale ambao hawana mali ya kutoa zakatul mal wamefaradhishiwa zakatul fitr, wamefaradhishiwa zakatul fitr. Anasema wa innamal fitratu ala alfaqir, zakatul fitr, alfitra imefaradhishwa juu ya faqir wal ghaniyi, na mwenye kujiweza, mwenye kujipata, tajiri pia amefaradhishiwa kutoa zakatul fitr. Anasema waswaghiri walkabiri, na pia vile vile kwa ambaye ni mdogo amefaradhishiwa na mkubwa pia amefaradhishiwa. Kwa hivyo zakatul fitr haijamwacha tajiri, haijamwacha maskini, haijamwacha mkubwa, haijamwacha mdogo, haijamwacha mgeni, hajaachwa yoyote. Kama zakatul mal ina watu maalum, basi zakatul fitr ni kwa kila mmoja. Usiseme mimi ni fakiri siwezi kutoa zakatul fitr. Pambana utoe zakatul fitr. Wewe ni tajiri usiseme mimi hii hainihusu, mimi ni zakatul mal. La, lazima utoe zakatul fitr. Mimi ni mdogo bwana, mimi nina mwaka mmoja, mtoto pia mdogo anatakiwa kutoa zakatul fitr. Hawezi kutoa yeye, basi wale ambao wako juu yake ni wazazi wake, ni walezi wake, wamtolee zakatul fitr, na wakubwa kadhalika. Si mimi mzee wa miaka 100 sina kibarua siwezi kutoa zakatul fitr, mimi nasubiri kupokea. La, madhali unafunga wewe, na hata kama hufungi, inapofika wakati wa kutoa zakatul fitr unatakiwa utoe zakatul fitr, kwa sababu hiyo ni kinga kwako na ni salama kwako, ni kwa ajili ya faida yako. Na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kutoa zakatul fitr ili tuweze kumwenzi na kuenzi sheria za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hilo linampendeza zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.